Yaani namaanisha kwamba kabla ya 2015 ndio nilikuwa nafanya hizo kazi, kwamba nasumbua wazazi, unaimba ukitumwa kitu fulani unaimbaimba. Kule kwetu tulikuwa tunaenda kwenye kuni misituni huko, unajikuta huko msituni unaimba, na vile tulikuwa hatuna simu kama sasa hivi za kurekodi, wimbo unakuja ndani huna hata pa kurekodi, unaimbaimba hivyo.
Kabla sijataka kujua kazi ngapi umeweza kuzifanya mpaka sasa katika huduma yako ya uimbaji, lakini unaweza ukanielezea labda tofauti na Martha wewe ambaye sasa tunataka kukufahamu nje ya uimbaji, hasa unajishughulisha na shughuli gani, labda mtazamaji aweze kujua.
Mimi ni mjasiriamali tu wa kawaida, lakini pia ni mfanyakazi mahali.
Sawa, bi dada Martha. Swali langu moja ambalo nataka kukuuliza. Siku zote wanasema mwimbaji huwa kuna mtu fulani huwa anamuinspire, nikimaanisha kwamba yule role model wako.
Role model, role model.
Kuna yule mtu ambaye bwana anasema huyu labda dada fulani anaimba fulani, natamani niimbe kama si bahati fulani hivi yani.
Yeah. Kama fulani hivi, kama yeye, kama yeye.
Jamani, unaweza kumkosa hata mmoja kweli?
Nafikiri hapo Ashura ulitaka kufahamu hasa huenda labda katika kuimba kuna mtu kasikia kavoko kake akatamani siku moja na wewe.
Kuna mtu akatamani naye akashawishika.
Lakini nikiwa mdogo baba alikuwa analeta zile kanda. Kwa hiyo zile kanda wakati wale waimbaji wanaimba, wakati huo nilikuwa sijui mambo ya rohoni sana. Kwa hiyo mtu yote anayetaja Mungu, anaimba Mungu, nilikuwa namuinspire.
Okay.
Lakini kadri tunavyoendelea kufundishwa na neno la Mungu na kukaa katika uwepo wa Mungu, unaanza kugundua vile vitu vya rohoni.
Kwako Martha, labda nirudi tena na swali lingine. Mpaka sasa umefanikiwa kufanya kazi ngapi ambazo tayari umeshazirekodi, na kama umeshazifanya na video pia unaweza ukatujuza ni kazi ngapi ambazo tayari zimeshakwisha kufanyika kupitia mkono wako wewe kama wewe na kinywa chako ambacho Mungu amekubariki, amekujaza utukufu wa uimbaji. Kalama hiyo anasema.
Anaita karma.
Kalama.
Ninamshukuru Mungu, nilibahatika kumaliza albamu moja iliyokamilika pamoja na video yake.
Wow, wow, hongera sana.
Hongera sana.
Hongera sana. Hiyo ni nzuri bwana.
Ni hatua nzuri sana.
Hiyo ni hatua.
Amina, nashukuru. Asante sana.
Moyoni mwangu nina shauku, sijui shauku iliyokuwepo kwangu na wewe kwako ipo hivyo hivyo.
Hivyo.
Ni kama moyo ananiambia kwamba nataka kusikia kidogo moja kati ya nyimbo kionjo tu ambacho
Kweli nami nilisikia kidogo kwenye audio hivi, nikasema ni dada gani mwenye sauti nzuri jamani, kwa kweli. Tuache uongo. Tunaomba tuimbe kidogo tupate kusikia.
Nakushukuru Mungu wangu, nakushukuru Baba yangu, nakushukuru Mungu wangu, nakushukuru Baba yangu, nikikumbuka ulikonitoa, moyo wangu umejaa shukurani, nikikumbuka ulikonitoa, kinywa changu kimejaa sifa. Eye, eye, eye,